Ili kitendo cha namna hii cha kipumbavu kisitokee tena katika watendaji ambao wako chini yako. Chief Executive Mfugale, najua unafanya kazi nzuri, umenielewa? Nisikilize Chief Executive, najua unafanya kazi nzuri na inawezekana nimekusifu sana. This nakupa warning.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Anyway, sasa nataka nitoe uamuzi huu. Yule manager na watu wake wote waliokuwa wanahusika na ukaguzi, Chief Executive na wafahamu. Umesema wako wangapi? Pamoja na huyu wako 12, wasimamishwe kazi leo. Nchi hii tuna mainjinia wa kutosha, mainjinia ambao wako registered wako 25,000, hawana kazi, alafu watu wanapewa kazi wanakuja kufanya upumbavu. Kwa hiyo wale wote 12 including you msimamishwe kazi. Waziri unda katume kadogo, sio kakutumia pesa. Uchunguze effect ya hawa na economic effect iliyokuwa caused na hawa watu. La pili, maintenance engineer. Yuko wapi maintenance engineer wa wizara nzima? Wewe na wewe unasimama kazi, unasema
La kufanya. Kwenye release namba 7 niliwapelekea nani,
kwa nini ukuwafuatilia? Wewe utakuwa unapeleka hela tu, hujui hata zinatumika nini.
yani kwenye walipoleta request nikawapelekea. Sasa hawakuwa wameripoti kwamba kuna
Kwa nini ukufuatilia bilioni 3 point something umezipeleka milioni 3,000 na kitu,
yani walivyoleta ndio ni sasa tulivyoleta tu ndio tukapeleka, hata chifu anajua, ndio sasa tukawa tumekuja
lakini fedha si mnapeleka kila mwezi za road fund?
for normal maintenance, lakini
Zilienda wapi hizo za normal maintenance?
huwa tunawapa manager wanazigawa kulingana na mahitaji.
Walizigawa wapi? Kwa nini hawakuzigawa hapa kuhakikisha daraja haliendi?
Yani sasa hiyo huwa ni mipangilio ya manager. Mimi wajibu wangu kwa kweli mkuu ni kutekeleza.
Chief Executive Mfugale, najua unafanya kazi nzuri, umenielewa? Nisikilize Chief Executive, najua unafanya kazi nzuri na inawezekana nimekusifu sana. This nakupa warning, ili kitendo cha namna hii cha kipumbavu kisitokee tena katika watendaji ambao wako chini yako. Waziri, this is the last warning. Nilitaka leo nikufukuze, wala sifichagi mimi nakufukuza huku na niangalia, kwa sababu mimi nasimama badala ya wananchi. Sitaki wananchi wangu waendelee kusumbuliwa wakati pesa zipo. Uchumi unashuka kwa sababu ya uzembe wa watu wachache tuliowakabidhi madaraka. Sasa ninataka ndani ya siku 7 ishu kama hii isitokee hapa. Ninyi fanyeni mnavyojua. Kama mnatumia diversion hiyo, kama mnatumia diversion hiyo, kama mnatumia diversion huko, ndani ya siku 7 nataka magari yawe yanapita na spidi hapa. Mna option nyingi za kufanya. Hata kule ni higher altitude. Mngeweza mkachonga kule, mkapitisha kule.
Mnaweza mkapitisha pale nilipowaambia. Mimi mbona nimekuja tu sasa hivi nimepaona, na ninyi mmekubali kwamba hapo ni pazuri zaidi kuliko mlipopafanya. Why? Manake ninyi hamfikiri. Tutafika lini? Kila siku watu tuliowapa madaraka hawatimizi wajibu wao. I hope mmenielewa. Waziri, this is the last warning. Na nataka nieleze Chief Executive pamoja na waziri. Tanzania kilomita zote mnazodili nazo ni kilomita 35,000, si ndio? Au ni 37,000? 36,000. Kila engineer ana eneo lake la kufanya na mna hela za road fund. Kuanzia leo engineer yoyote wa mkoa barabara yake ikikatika na yeye yuko kule, siku hiyo hiyo original manager hana. Wala msiulize. Barabara ikikatika ya Trunk Road na manager yuko kule, au ametoka Kigoma, ametoka Mwanza, ametoka Kilimanjaro, ametoka Pwani, ametoka wapi, siku hiyo muandikie barua ya kuacha kazi, ili watu waanze kujifunza namna ya kusimamia kazi zao. Huyu mpe barua ya onyo, usirudie. Umenielewa mkurugenzi? Mwache upumbavu, mnavuta matumbo tu alafu kazi hamwezi kufanya kazi za watu. Nataka mnisimamie ile. Mkuu wa mkoa, mhandisi wa mkoa wa wilaya ile ya barabara ya kwenda Berege, Berega, Berege, Berega, naye siku 7 akalirudishe lile daraja. Kama hakuja hapa akamueleze, akahamie huko. Unashindwaje kuhamia kukaa kule watu wanahangaika hivi? Watanzania tumekosa uzalendo. Fedha za road fund wanazo. Ndugu zangu wananchi, mimi niwaombe radhi kwa niaba ya hawa wote, ninawaomba radhi. Wao hawajawaomba radhi, lakini mimi kwa niaba yao hawa wajinga ninawaomba radhi. Mtusamehe, tumekosa sana, hatutarudia. Tunawaomba radhi kwa dhati kwamba yaliyofanyika hapa ni uzembe wa wizara, na wizara ina mwenyewe. Tena injinia, nilifikiri nimepeleka injinia atanisaidia. Nimewasikia wengine mmesema tuwasamehe. Nimetimiza wajibu wangu wa kuwasamehe hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma, lakini wale 12 hapana. Kama ni dhambi naomba niibebe. Wale 12 lazima wasimame. Lakini niwaombe wizara, badilikeni. Hii ni aibu kwa wizara. Wizara inayoongozwa na engineer, ina chief executive engineer, ina watu mainjinia, tunalipa pesa, alafu kazi zinafanyika za ovyo hivi. Na sasa nisisikie tena kwamba kuna gari limeshindwa kupita. Mimi si nimepita. Kwa hiyo magari yaendelee kupita mpaka mwisho wa dunia. Kakaeni mtengeneze mikakati yenu. Yule engineer aliyekuwa wa mkoa wala msimpeleke kwenye kazi yoyote. Is a failure. Hata barabara nimeicheki kutoka tu nilipotoka Pwani kuja Morogoro, nimeona hata maintenance ni ovyo pale kwenye mzani, patches ni nyingi, hafanyi maintenance. Kwa hiyo unakuwa na mainjinia wengine ambao ni walaji. Mimi nafikiri nimemaliza. Mungu awabariki. Ndani ya siku 7 nitatuma watu wangu nihakikishe hapa hakuna gari lingine linalokwama. Mtajua ninyi mtakavyopanga. Sio lazima mfate hiyo njia niliyowasuggestia, inawezekana haifai, lakini nataka ndani ya siku 7 haya mambo yasitokee.
Mmenielewa ndugu zangu? Kwa sababu hata hayo makalvati niliyoyaona bado yako wiki. Limoja limeshabonyea, ile circumference yake imeshaharibika. Maana yake siku yoyote likipata weight ita collapse. You will go to the same situation. Sasa ninyi mpo, mtajua wenyewe mtakachofanya. Kamati ya ulinzi na usalama, waachieni hawa, msihangaike kukaa hapa. Kashughulikieni kazi nyingine. Waliomba wanajeshi niwalete hapa, nimekataa. Siwezi kila kazi naleta wanajeshi wangu, wakati mainjinia wapo wanaolipa mishahara. Kwa hiyo hapa wanajeshi hawaji, waache wafanya kazi zao za kijeshi. Ila wakiferi, wakiona hawawezi, niteue waziri mwanajeshi, niteue katibu mkuu mwanajeshi, chief executive mwanajeshi, hiji maintenance engineer mwanajeshi, mpaka hata wakufagia ofisi niweke mwanajeshi. I hope hamtanifikisha huko. Jamani, asanteni sana kamati ya ulinzi na usalama, na washukuru. Mungu awajalie.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.